Innama, riwaya imekuja nyingi katika hadithi, mimi nimeteua hii. Innama mathalul mu'minina fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasadil wahid idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairul jasadi kulliha bisahari wal humma. Hakika si vingine, ni hivi tu. Nini mfano unavyotakiwa uwe katika maisha ya waumini, Muislamu na Muislamu waweje? Mtume anasema ukitafuta mfano wake fananisha na mwili wa mtu mmoja, kiwiliwili cha mtu mmoja. Kwani kimekuwaje? Mtume akafanya kitu watu wa balagha wanaita bayanu min babi tamthil. Kiwiliwili kipoje? Idha shtaka minhu udhun, mwili wa mtu mmoja ukilalama katika mwili huo kiungo kimoja tu, mzee bega anaumwa jipu, bega analalamika na tatizo la jipu, kiungo kimepata dhiki, shida fulani, basi tadaa lahu sairul jasadi, wanasambaziana taarifa, bwana we mwenzetu bwana bega kaumwa, kavunjika kidole. Mwili unapeana taarifa, wanasambaziana. Na kitakachofuata ni nini? Ni mkesha na uchovu, unyong'onyo. Kidole huku umejichuna, mzee Toki anakuja kumuuguza mwenziwe, sio kukutesa, anakufundisha ushirikiano. Umejichuna kwenye kidole, Toki anakuja kukaa hapa, na ukipona naye kapona. Hivyo ndivyo walivyotakiwa Waislamu waishi. Sahaba wa Mtume Muhammad Abdullah ibn Uthman, maarufu kwa jina la Abu Bakr as-Siddiq, moja ya masiku Mtume Muhammad alipata kuumwa, akaenda kumtambua hali. Alipomuona kipenzi wake Mtume Muhammad analalama ugonjwa pamoja anazungumza, ghafla alijishtukia naye karudi na maradhi. Kwa nini kipenzi chake anaumwa? Alirudi nyumbani mgonjwa. Haikuchukua muda, Mtume kapona. Mtume anaambiwa sahibu wako, mwanafunzi wako anaumwa. Alipokwenda Abubakar kumuona Mtume kanyanyuka, naye kapona. Akasema, maridha alhabibu fazurtuhu famaridtu faata alhabibu yazuruni fabaritu. Alipata maradhi kipenzi wangu Mtume Muhammad, nikaenda kumtambua hali, nilipomuona ghafla nami nikapata ugonjwa. Baada ya masiku akaja kipenzi wangu kuja kunitambua hali, nilipomuona kapona, fabaritu, nami nikapona. Sasa sikwambii katika maisha yetu ya jamii, nikuulize wewe unanitazama, hivi kuumwa kwa mkeo na wewe unapata dhiki? Kabla hatujaenda katika jamii, tumekwama kwenye nyumba zetu. Mkeo anataabika kucha kubembeleza mtoto anayemsumbua, wewe ndo unageuza unampa mgongo, umbembelezi na nitabisha mimi nitakulala. Yani hilo ng'anya la kwake aseme nalo. Ikiwa huna mapenzi na kuumia moyo kwa dhiki inayoipata mkeo ama mwanao, hivi wewe unaweza ukaumia kwa matatizo ya Muislamu tu eti kwa sababu dini moja? Hapa ndipo tulipoanza kuumia. Ikiwa huumii kwa matatizo ya baba yako ama mama yako, babu yako ama bibi yako, hujali, hivi utajali kwa anayonipata mie Muharram?